Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kesi ya uhujumu uchumi namba 5 ya mwaka 2023 inayomkabili Fundi Mchundo wa Shirika la Umeme Tanzania mkoa wa Mwanza, Abdukadri Lwassa na Ofisa Bohari wa TANESCO Respicius Rwegoshora imekwama kuendelea leo katika Mahakama ya Wilaya Ilemela mkoani hapa kutokana na upelelezi wake kutokamilika. Washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 125 ikiwemo ya kusababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 2, huku wakidaiwa kutenda makosa hayo katika ofisi ya bohari ya TANESCO iliyoko Nyakato jijini Mwanza kati ya Novemba 16, 2021 na Disemba 17, 2022. Kesi hiyo iliitwa leo Septemba 13 kwa ajili ya kutajwa, ambapo mwendesha mashtaka wa serikali Mwanahawa Changale ameiomba mahakama kupanga tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa, huku akidokeza kuwa upelelezi wake umekaribia kukamilika. Kauli hiyo ya Changale imepingwa vikali na jopo la mawakili wa utetezi katika shauri hilo, akiwemo wakili wa mshtakiwa namba 1 Eliki Muta, ambaye ameiomba mahakama kuihoji jamhuri ili kupata uhakika wa lini upelelezi wa shauri hilo utakamilika. Muta amesema kuwa kuchelewa kwa upelelezi wa shauri hilo kunawafanya washtakiwa waendelee kusota rumande, jambo ambalo amelitaja kuwa linachelewesha haki kwa wateja wao. Kauli ya Muta imeungwa mkono na mawakili wa mshtakiwa namba 2 Amri Rinus na akisaidiana na wakili Steven Kitale, ambaye amesema tayari wameandika barua Mahakama Kuu kuomba amri ya wateja wao kupatiwa dhamana. Wakili Rinus amesema ombi lao limekubaliwa bila kuweka wazi masharti ya dhamana yaliyoainishwa katika majibu hayo, huku akiomba shauri lipangwe kesho ili wateja wao waweze kukamilisha taratibu za dhamana kama ilivyoainishwa katika majibu ya barua hiyo. Hakimu mkazi wa Mahakama ya Wilaya Ilemela Fortunatus Kubaja, baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, amehairisha kesi hiyo hadi kesho Septemba 14 mwaka huu itakapoitwa kwa ajili ya kutajwa na washtakiwa kukamilisha masharti ya dhamana. Baada ya shauri hilo kuahirishwa, Mwananchi Digital tumezungumza na wakili wa mshtakiwa namba 2 yani Steven Kitale, na hapa anaeleza mwenendo wa shauri hilo linalowakabili wateja wao.
Cha kwanza ni kweli kwamba haya makosa yote yana dhamana, lakini kwa mujibu wa sheria sasa, kulingana na kiwango cha thamani kilichopo kwenye shauri husika kimezidi milioni 10. Kwa hiyo dhamana yake, ili uweze kupata dhamana, ni lazima upeleke maombi Mahakama Kuu, ili Mahakama Kuu iweze kuona kama unakidhi kupewa dhamana na unakidhi yale masharti. Basi kwa tafsiri moja ama nyingine, mahakama itaweka masharti ya wewe kupewa dhamana. Kwa mfano, kwenye kesi yetu mshtakiwa namba 2 ambaye ni Rumanyika, sisi tulipeleka maombi ya kuomba dhamana ambayo ni shauri namba 33 ya 2023, ambapo mahakama ilitoa masharti ya yeye kupewa dhamana, na baada ya hapo shauri hilo likawa limerudishwa chini ili kuendelea sasa na taratibu hizo za dhamana, kwa sababu kazi ya Mahakama Kuu yenyewe ni kuweka masharti ya dhamana, kisha faili linarudishwa chini ili liendelee na utaratibu mwingine unaoendelea. Kwa hiyo bado hatujakamilisha yale masharti ya dhamana yaliyotolewa, na ndio maana ilikuwa tukamilishe leo, lakini tumeiomba mahakama kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, tumeomba shauri liahirishwe mpaka kwa siku ya kesho ili tuweze kukidhi hivyo vigezo vya dhamana. Kwa hiyo shauri litakuja kesho. Lakini vinginevyo ni kweli ni serikali inajitahidi sana kuhakikisha kwamba kesi zinasikilizwa kwa wakati na watu wanafikishwa mahakamani upelelezi ukiwa umekamilika. Lakini kwa shauri hili imekuwa ina mtazamo mwingine, ambapo washtakiwa wamefikishwa mahakamani na tumekuwa tunapewa ahadi. Mwanzoni tuliambiwa upelelezi ulikuwa hujakamilika, baadaye tukaambiwa upelelezi uko hatua za mwisho kukamilika, lakini leo ni kweli imetokea SINTOFAHAMU, tumeambiwa tena upelelezi bado haujakamilika. Sasa yale kwenye zile siku za nyuma zilizopita kulikuwa kuna matumaini kwamba Umekaribia huko mwishoni, lakini sasa hivi inaonekana tena tunarudi kwenye taarifa za mwanzo kwamba bado haujakamilika. Kiukweli kwa nchi yenye demokrasia kama hii na kwa utaratibu wa kisheria uliopo mzuri, kuna baadhi ya miongozo kwamba ni vyema mtu akafikishwa mahakamani pale upelelezi unapokuwa umekamilika, ili tu haki itendeke, lakini itendeke kwa wakati, lakini vile vile kuepusha mtu kuwa muda mrefu ni kama ananyimwa ile haki ya yeye kusikilizwa. Muda mrefu anakuja mahakamani na unakuta wakati mwingine hana dhamana. Kwa hiyo kiukweli kimisingi ya haki anakuwa ananyimwa haki yake. Kwa hiyo tumeiomba jamhuri ijitahidi ili ihakikishe kwamba upelelezi wa hili shauri unakamilika kwa wakati ili haki iweze kutendeka.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.